Napenda mwanaume wa aina yake. Cha pili, nahisi ndo anaweza akawa mtu sahihi kwenye maisha yangu. Cha tatu, yeye ndo mwanaume ambaye amekuwa jasusi kwenye moyo wangu.
Sijaelewa hapo. Garabi.
Umemaliza?
Amesema Garabi. Hapo hapo sijaelewa. Yaani kama vipi?
Amekuwa jasusi.
Amekuwa jasusi.
Kumbe jamaa jasusi na msemi kwenye moyo wa mtoto wa watu kule.
Mama.
Halo. Haya mambo yanatisha. Oya, jasusi wa moyo wa Agi, chukua mic. Jasusi wa moyo wa Agi. Bibi ametoa mistari hapo. Wewe vipi?
Kuwa mbali nawe, na na na. Baby, give me that love. Eh bwana, I'm so happy to be here. This is my first time, na kwa kuwa leo ni my first time, tunatambulisha nyimbo yetu mpya Mina Money Central Zone. Moko inaitwa Pele Maradona. You already know. Kwa hiyo let's go.
I like that. I like that. I like that. Yeah. Hey, kama Pele Maradona, Pele Maradona, Pele Maradona, Nenda Pele, Pele Maradona, Pele Maradona. Hey, Punjani man, Swahili habari gani? Uhali gani? Kisha kuna pombe kulali ndani. Anamwona, anamwona, anamwona. Nasikia harufu kule kwenye kona, kwenye kona, kwenye kona. Wekiwashe nipo tutanyonya, tutanyonya, tutanyonya. Alafu cheki mapolisi watatuchoma, watatuchoma, watatuchoma.
What's up?
Hey, you know what I mean?
Hey!
Ukiniona mimi mambo ya kidinga Mrs. Fagili and money is the key. Ukiplus na weed, siku hizi mambo mapenzi akufanya for free. Hey, nenda kama Pele, Pele Maradona.
Oya country. Country.
Yeah.
Hebu babu. Mimi nataka kama hujaondoka hapa,
Yeah.
Uh-huh.
hii style, hii challenge yote tuiweze mimi na ubibie.
Itapendeza.
Yeah.
Alafu tutakwenda kugundua nani ambaye atakuwa ni wa kwanza ku catch the style.
Yeah. Inapendeza.
Too bad for you.
Chorus hiyo.
Umefaulu.
Eh?
Amefaulu.
Eh.
Amefaulu, amefaulu.
Niko vizuri bro.
Yeah, uko vizuri.
I'm good bro.
Ulipitaga THT eh?
Ah, mimi tena.
Inawezekana.
Ngoja nikwambie, huyu anaitwa Mr.
Waanzilishi sisi, legendi.
Know Everything,
Mjuaji.
Ah, machino.
aka Google.
Mjuaji. Aha, okay.
Oya, make some noise for Country Wizzy.
Yes sir. Yes sir.
Tunakwenda kama Pele, Pele. Wote Pele.
Woo.
Aha. Ah, makofi, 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 makofi mengi.
Oh yeah.
Hebu nenda katulie pale kwanza.
Yes sir. Yes sir. Yes sir.
Kuna mengi ambayo Aaliyah binafsi amesema anayo. Na mimi ninayo.
Oh my God.
All right, all right.
Tungependa kujua kutoka kwako.
Okay.
By the way, ujamaa aliniambia kwamba kuna watu wanasema kwamba Country Wizzy kama Bongo bahati mbaya hivi. Hiyo unaichukuliaje hiyo statement? Na bila shaka ushakutana nayo.
Yeah, nishakutana nayo.
Kwa nini unasema hivyo?
Sasa mimi nakuwa naelewa Watanganyika wenzangu, sababu Watanganyika wenzangu unajua wako kidogo, yani
Kasema Tanganyika.
Nataka.
ya Watanganyika kidogo wanakuwa wanauoga. Yani sisi tumekuwa katika hali ya uoga ili tukue katika malezi yetu, tumekuwa katika hali ya uoga. Hata wazazi ilikuwa kwamba baba akirudi tu saa 12 inabidi wote mkimbie ndani, yani for no reason wote mnaanza kukimbia. Hayo ndio maisha ambayo tumekuwa, lakini mimi ambavyo nimekuwa katika lifestyle yangu ni no fear. Like be you, do you. Kwa mimi ambacho nakifanya is my lifestyle. Yani naenda outside of the box. Umeelewa bwana? Yani mimi ninavyojisikia kuvaa, ninavyojisikia kujiweka ndivyo ambavyo mimi nataka kufanya.
Yeah. Yeah.
Na hiyo iko mbele ya muda ambapo najua Watanganyika wenzangu wanakuwa hawawezi kunielewa, lakini wanaendelea kujifunza kwa sababu unajua wenzangu wako third world, mimi niko first world, first class.
Oh
Mimi niko first class.
I
Yeah.
yeah.
mean.
Bwana, speaking of kuwa nje ya muda na kuamua kile ambacho anakifanya, si ndio?
Okay.
Kulikuwa na JP Wedding, bonge moja la harusi hivi la kimataifa, si ndio?
Yeah.
Watu wote wamekula majeje nini, wanafagia, wana sweep nini. Jamaa mwanangu sikibuka na kaptula ukumbini kwenye harusi
Hey. Hey, mimi si nilikuwa pale red carpet.
na ulimuona.
Mimi ndo nilimpokea. Tukapiga story mbili tatu.
Unajua wewe ulipenda.
Lakini mimi nilipenda. Mimi nilipenda.
Kwa nini?
Mimi nilipenda kwa sababu ilikuwa ni look ya kitofauti.
Okay.
Umeelewa? Garbi JP 2025. You know, Met Gala type of thing. Kwa hivyo hakikisha unapendeza, make a statement.
Make like that.
Kila mmoja alienda kushona suti. Kila mmoja aliwaza kuvaa jumba. Tulitofautiana rangi tu mule ndani. But he went outside the box.
Na kweli na statement ilienda kwa sababu it was like talk of the town, yani kama kila mtu alikuwa anazungumzia vazi la kaptula.
Akafikiria kitu cha tofauti. Kabisa.
Bwana, mpige makofi bwana Country Wizzy. Tunamfana.
Yes sir.
Asante sana kwa kubless stage yetu leo ya Mr. Right. Hapa bwana ni sehemu ambako mahusiano yanaanzia hapa.
Yeah.
Umeumizwa huko, njoo hapo utampata mwenza.
I like it. I like it.
Yeah, mpango mzima. Warembo hawa unaona wapo 11 sasa hivi. Umechelewa, ungewahi ungemkuta kuna binti anaitwa Asha hapa.
Asha kuondoka.
Huyu Asha kaondoka, kuna Mnyamwezi kashaondoka hapa na Asha.
TID nini?
Yaani Mnyamwezi alikuja hapa akajipanga, yani alipiga like Pele Pele Maradona.
Maradona.
Hatari.
Bado lakini mpira naweza kauzungusha, naona kabisa uwanja bado mpana.
Ah.
Huyo ni wa kwanza, wanakuja wengine wawili.
Okay.
Na naomba nitumie time hii kumleta Mr. Right number 2, alafu tuendelee na maswali na Country Wizzy.
Yes. All right.
Je, are you ready for Mr. Right number 2?
Oh!
Kama uko tayari sema Pele Pele
Maradona.
Pele Pele. Piga kelele kwa Mr.
Maradona.
Right number 2 huyu hapa.
Hey.
Yeah.
Be number one. Hello, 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 Mr.
Mr.
Right.
Right.
Hello, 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 Mrs.
We.
Right. Hello, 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 Mr.
Hey.
Right.
Hey.
You be number one in my life.
Hey. Ah ah.
Nikatwe miguu, nikatwe mikono, bila wewe siwezi.
Twende, twende miguu ile. Twende, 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 twende.
Maisha yangu juu juu, moto wa kifuu, bila wewe siwezi.
Ah.
Where? Where?
Hamna kitu nachofanya unakosea, kila kitu naona unapatia.
Michael Jackson fulani hivi. Let go.
Kuna muda nashindwa
Twende.
We.
kuelewa, mapenzi ndo yamenizidia.
We. Hello.
Hello,
Hello.
kila kitu naona uko right.
Hello.
Hey.
Hello, Mrs. Kila kitu naona uko right.
Twende. Hello, hello, hello.
Hello, hello, hello.
Mr. Right.
Hello, hello, hello.
Hello, hello, hello. Hey.
Mrs. Right.
Hello, hello, hello.
Mr. Right.
Shikia miti, shikia miti hapo. Ah.
You be number one in my life.
Gonga, gonga, gonga.
In my life, you're my sunshine.
Wanavunja miguu pale kama ulivyoingia.
In my life, you're my life, you're my life, you're my life, you're my life.
Hapo. Ehe. Ehe. Pele, Pele. Twende. Pele, Pele. Maradona we.
Maradona, Pele, Pele, hey, Maradona, Pele.
Pele, Pele. Pele. Pigeni makofi Mr. Right number 2.
Mr. Right.
Mambo vipi bro?
Fresh.
Vibe lako bwana, mimi nimelelewa sana.
Asante.
Unyama ni mwingi sana.
Asante.
Kama confidence ni 10 over 10 bro.
Asante.
Hongera sana. Mpigeni makofi, mpigeni makofi.
Hataki kama anataka.
Kama hataki afu ndo nataka alafu fresh ana jambo lake, ana swag unajua ili waone yani, unajua vile. Hapo ukija bwana unataka uje umekamilika. Unajisikiaje kwa kwenye stage ya Mr. Right leo? Unajisikiaje kwa kwenye stage ya Mr. Right sasa hivi?
Furaha sana kwa sababu naamini lazima nitashuka
Yeah. Lazima utashuka.
na mrembo.
Okay.
Yeah.
Hiyo una imani, si ndio?
Hiyo.
Sasa mimi nisikupoteze time, naomba usimame hapa. Warembo walikuwa 12, wamebaki 11. Yes, wapo kina Asia na wenzake huku. Ule wapo kina Disha na wenzake kule. Ni nani ambaye unaona huyu ndo natakiwa niondoke naye? Huyu muangalie, alafu usimtaje kwenye mic, utakwenda kumwambia Country Wizzy. Cheki, na cheki. Na cheki. Yeah, na cheki. Bado yuko upande ule kule. Mpaka amie huko. Akahamia huko hatimaye. Na cheki.
Okay.
Malejendari wenyewe.
Umeshamuona, si ndio?
Yeah.
Nenda kamwambie Country Boy pale. Ilo mnongoneze, iwe ni siri yenu kati ya wewe na yeye pekee.
Mnong'oneze.
Hakuna mwingine ambaye anatakiwa ajue.
Usiangalie sasa.
Ziba mdomo tusione unavyotaja jina. Yeah. Hiyo siri yako. Sasa, oh, bwana naye. Fresh. Country, taarifa unayo, si ndio? Fresh. Hapo hapo ulipo wanasema malipo ni hapa hapa. Wakati umemchagua mmoja, tuone wangapi wao wamekuchagua. 3, 2.
Moja. Ha? Aggie. Baby girl.
Yeah. Na jamaa ameshtuka kidogo kafurahi, yani sijui ndo huyu golden girl, I don't know. Bro, sogea pale wakati mnapiga tena makofi, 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 makofi. Makofi mengi mengi. Mr. Right number 2 yupo kwa stage hivi sasa na tayari taa ya kwanza inawaka ikiwa ni first impression baada ya kuingia. Yeye amekwisha toa jina akajidondosha kwa Mr. Pele pale, lakini na warembo 10 wamemzimia taa, mmoja tu wa kuita Aggie ndiye ambaye amemwashia taa. Tunakwenda mpaka dakika za jioni, itakuwaje? Mimi sielewi, endelea kustick right there. Lakini kwa sasa bro, nataka uniambie vitu ambavyo unavipenda kwa mwanamke, hususan tabia.
Mi napenda mwanamke ambaye anamjua Mungu. Napenda mwanamke ambaye sio mwongeaji. Napenda mwanamke ambaye anaweza kuniheshimu kama mwanaume wake. Nadhani hivyo ndo muhimu sana.
Asante. Alia, mwanamke na uongeaji unaweza kuvitenganisha hivyo vitu kweli?
Binafsi siwezi.
Eh?
Binafsi siwezi.
Eh?
Sasa jamani, mtu usipoongea itakuwaje?
Na nafikiri kuongea na maanisha ile tantalila ile.
Sasa kuna ile kuongea, yani unakuwa kama chiriku cha karamu.
Kamdomo. Yeah. Nafikiri ndio hicho ambacho ulikuwa unamaanisha, si ndio?
Ndio.
Yes, kuongea uongee, usiwe bubu. Lakini sasa ndio hicho mimi namaanisha kwamba unaweza ukatenganisha hicho na mwanamke. Ile tantalila ile. Tantalila, tantalila, tantalila.
Of course kuna baadhi ya wanawake ambao they don't talk much. Umeona? Lakini nafikiri kati ya mwanamke na mwanaume, I prefer mwanamke awe anaongea zaidi kuliko mwanaume.
Okay.
Binafsi. Na wanawake kuongea, yani it's just ipo ndani yetu, especially pale tunapokuzoea.
Na
Hata huyo mpole anayesema hazungumzi sana, kwa wale ambao wamewazoea anaongea sana. Lakini mwanaume ukiwa nini, you need to be a gentleman.
ndio utakumbuka kuna salamu zako hapo.
Natania Garabi.
Unatania? Country, mtazamo wako ukoje hapo? Ukiteka anachokizungumza Alia.
Mapambano ni yale yale, yani unaweza ukataka hiki kaje hiki. Cha msingi mimi nadhani tu uombe Mungu, unajua eh? Ukimpata yule ambaye atakuheshimu ni sawa. Usipopata mbadilishe kutokana na tabia zako, kwa sababu mimi naamini binadamu muumbiwa na aibu na haya, au sio bwana eh?
Yeah.
Kuna mtu atakuwa anaona watu aibu daja, maana kaka kaka na katesa, nitakaua aka.
Kwa hiyo mimi nadhani tu
But what do you prefer? Mwanamke mwenye kuongea sana ama ambaye haongei sana?
mimi napenda pia hata akiwa anaongea sana ndo kali. Yaani mimi napenda mtu ambaye anaongea, akiwa ongei na najua kuna tatizo limeendelea. Na kuliko mtu ambaye haongei, naweza nikawa nimelala mwisho wa siku nakuta mtu upo juu ya pua.
Okay.
Yeah.
That is true.
Ilisikika kwamba mimi hakuna mwanamke ambaye anaweza kunikataa. Ilisikika hiyo. Na hiyo hakuna mwanamke ambaye anaweza kunikataa mimi ni kauli ya Country Boy ya miaka mingi sana.
Yeah. Yeah.
Inakujaje hii? Hiyo confidence unaipata wapi bro?
My boy.
Because mi kwanza ni Mr. Loverman. Yeah.
Come again?
Mr. Loverman. Yeah. Mi si ndo baba.
Okay.
Maana kuwa baba maana yake unajua jinsi gani watoto wa mama, yani kuhandle mwanamke, kuhandle family. So me, I know how to handle a girl. Yani mi najua yani hata kwenye mapenzi, kwenye maisha, me I can make my girl acheke muda wote masaa 24. Yani mi tukidate, mi naweza nikawa nakuchekesha masaa 24. Yani kama una ugonjwa wa kuboreka, kwangu unaisha. Kwenye mapenzi na kwenye mapenzi pia nahakikisha sitaki kujizalilisha.
Ah, kipengele kinaondoka.
Yeah.
Napambana. Umenielewa bwana? Kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana lakini kuna vita nyingi.
Unanyosha.
Unaweza ukawa unaonekana mstaarabu na moyo mzuri lakini shida kwenye mapenzi haniridhishi, hanifikishi. Sasa mimi nataka kukuridhisha mpaka nife mimi. Yaani mimi nimejitoa. Mimi nataka nifie juu ya I like that.
Oh yeah. Lakini kitu umesikia, anasema kwamba kama wewe una ugonjwa wa kuboreka, utapona kwake.
Yeah.
Na sisi ladies tunapenda sana mwanaume ambaye yuko charming na
Yeah.
Okay.
funny, anayekuchekesha muda wote, sio kila saa kanuna.
Sasa mimi si mtu mbaya. Mimi si nimejifunza, nilikuwa naona.
Mimi sina kukubali.
Wizi.
Yo.
Ah, sasa nataka nifahamu hapo. Kwa mfano toka umeanza hii michongo, si ndio?
Yeah.
Ya kuwa na babies nini?
Yeah.
Kwenye SGR ni bewa ngapi pale tunazijaza?
Katika ukuaji wangu.
Katika ukuaji wako mpaka sasa hivi SGR ile bewa ngapi tunajaza?
Kwa haraka haraka nikipiga mahesabu yangu, unajua tatizo sikuwa mimi. Yaani mimi wala mimi nilikuwa tu nimekaa. Yaani mimi tu nilikuwa nimekaa zangu.
Sisi hatutaki maelekezo.
Ndio najaribu kuelezea.
Sisi tunataka tu
Ah, mwache elezee, mwache
Yaani
nani?
elezee.
mimi ni mtu tu, yani mimi ni mtu tu ambaye nakuwa na kaa zangu.
Aelezee bwana.
Na ya mimi nakuwa nimekaa zangu.
Unakaa zako tu. Inatokea tu.
Na watu wanasema sometimes pia ni dhambi kumtreat binadamu mwenzako vibaya.
Ndio.
Na nukuu wanasemaga wache watoto wote wazuri waje.
Kwangu.
Sio wewe uliosema hivyo, lakini
Bewa limejaa.
Na wewe si ndo baba?
Limejaa.
Bewa limejaa.
Limejaa.
moja.
Bwana.
Lile kubwa 1 2 3, yani mtu 70, 80, 100. Ni kawaida.
Country Wizzy, Gaddafi on this one.
Ni kawaida. Ni kawaida.
Hii ni story ya mwana kulifind najua eh?
Mwana Kuligeti.
Mwana kuligeti. Yes. Wacha watoto wote.
Waje
Waje kwangu.
Wewe si ndo baba?
Ya, mimi nitawalea. Asante. Asante.
Oi, mchongo ni ule ule Mr. Right tunampambania hapa aweze kumpata Miss Right wake. Mastori hapa na pale anakwenda kutoka kwa Country Wizzy, mgeni wetu wa siku leo, na Agi ndo taa ambayo amewasha. Agi pamoja na wengine wote wanataka kumfahamu huyu bwana ni nani na vitu vingine ambavyo vinamhusu. Hii inatupeleka moja kwa moja kwenye profile yake ya kwanza, na bro, karibu tukapata kukufahamu sasa. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Abdul Nasir Nuruddin Kituja.
Okay.
Ya mimi najishughulisha na masuala ya udereva kwenye kampuni.
Udereva.
Kwenye kampuni.
Okay. Una umri gani bro?
Oh, umri wangu ni miaka 26.
Okay.
Udereva wa nini umesema?
Magari
Magari gani?
zile niseme fuso zile kwenye za kusambaza rangi.
Fuso. Kwa ajili ya kusafirisha mizigo?
Nasambaza rangi.
Unasambaza rangi.
Dai.
Okay, kwenye kampuni.
Yeah.
Okay, nishaelewa sasa.
Okay.
Kabila gani?
Yes, Kabila.
Mimi ni Msambaa.
Sambaa. Unaishi wapi?
Naishi Sinza.
Sinza. Peke yako?
Yeah, naishi peke yangu.
Familia iko wapi?
Familia, baba na mamangu wapo Tanga. Yeah.
Ndipo ulipozaliwa?
Hapana, mimi nimezaliwa Dai, hospitali ya Mwananyamala.
Wewe ni mtoto wangapi kwani?
Mimi ni first born.
First born.
Yeah.
Una wadogo wangapi?
Na wadogo wawili,
Wa kike, wa kiume?
wa kiume na wa kike.
Una watoto wangapi?
Sijabahatika kupata mtoto. Yeah.
Okay. Elimu yako level yake iko vipi?
Chuo.
Chuo?
Yeah.
Bachelor, diploma,
Degree
degree ya?
CBE.
Una degree ya nini?
Kaa humo.
Yeah, degree.
Degree ya nini?
Yes, CBE.
Fakati gani?
Yeah.
Yaani sijaelewa.
Uko chuo kweli?
Kuna business administration.
CBE business.
Oh, wewe CB ni watu wa business. BA yao watu wa CB, BA, yeah.
Oh, BA. Ah.
Yeah.
Umemaliza ama ndo unasoma bado?
Nimeshamaliza.
Ushamaliza?
Ndio.
Kwa wewe hapo ulipo una degree.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo kozi ambayo unasoma ni business.
What?
Yaani kozi ambayo umegraduate ni business.
Yeah, ni business.
Ah, haina kitu kingine, ni business tu, just business.
Unaongea kama haelewi.
Oya, tuendelee na business tu hapa ili tu. Mambo sio mengi, au vipi bwana? Fresh. Anaitwa Abdul na hiyo ni profile yake ya kwanza. Mimi nimesikia na umesikia, si ndio? Warembo pia wamesikia na taa zao zinafanya hivi. Ziwake zizime, hicho kitu ndicho ambacho kinatakiwa kifanyike sasa hivi. Hizi tatu. Alafu inafuata ngapi?
Yes. 2, 1.
Alafu tunamalizia
Agi bado yumo.
Agi yumo.
Yumo.
Hem, tusiye toka kwa Agi. Mbona umeng'ang'ania hivi? Umegundua nini kwa Mr. Right?
Nimempenda jinsi alivyo.
Umependa jinsi alivyo?
Jinsi alivyo. Yes.
Na hii degree yake ya business pia umeelewa?
Muonekano.
Vyote hivyo, si ndio?
Nimempenda namna alivyo.
Umempenda vile alivyo. Kwa hiyo unakaa umao vipi? Si ndio?
Aha.
Safi. All right. Country.
Yo.
Mcheki Agi alafu mcheki Mr. Right. Una picture kapo gani hivi? Kama ndo anaondoka wote hapa leo.
Hapa mimi navyoona kwanza mtoto Agi na mjomba wangu hapo. Kama wakizaa mnamna hapo mcheza basketball fulani hivi Hashim Thabiti fulani ndefu inanyooka.
Yeah.
Wakizaa short chest sio mtoto wao. Wakizaa kifupi tu mama akachepuka.
Kweli, kweli.
Zote picha ndefu hizi.
Kwa maelekezo nagopo yamenyoka sana.
Yamenyooka, wamenyooka. Yaani bibi mkubwa mwenyewe kwanza amepima urefu. Yeye mwenyewe si mrefu, amekuwa ashapiga mahesabu yake nje ya box.
Okay.
Ameshaelewa huu urefu unanitosha.
I'm a target NBA.
Yeah. I like that.
All right, Country Boy, mimi ningependa kufahamu kwa nini Country Boy? Like kwa nini kusingekuwa na jina lingine? Kwa nini Country Boy? Labda ni mtoto wa kijijini, unajua ile countryside, ilitokana nini hiyo Country Wizzy?
I like that. Country is a motto. Yaani mimi natumia jina langu kama motto.
Okay.
When I say motto ni kwa Kiswahili nasemaje, ni kauli mbiu.
Kauli mbiu.
Fire, Fire.
Yeah, ni kauli mbiu. Achana fire.
Yeah, okay.
Nakupiga.
Motto wa Kiingereza ile.
Yeah,
Okay.
Yeah, ambayo maanake ni kijana kutoka kijijini amekuja mjini bila kuwa na ndugu yoyote, lakini amekuja kutafuta na kufanikiwa.
MOTTO.
Kama slogan hivi.
Yeah, yani ni kama slogan. Mimi jina langu nalitumia kama slogan kwamba popote ulipo kwenye maisha yako, jitazame wewe kwanza, jiangalie wewe, wewe ndo the first help, wewe ndo mtu wa kwanza kujisaidia kabla mtu yoyote. Don't expect anybody. Kwa hiyo mimi nimezaliwa Dar, lakini ninavyoji expect au ninavyoishi hapa Dar ni kama sina ndugu. Umeelewa? Ili niweze kusurvive katika maisha yangu, niweze kupata mafanikio. Nikijiamini na ndugu na mama Mikocheni sijui nini, nitakuwa boya fulani ambaye nategemea mama yangu afariki ili niuze nyumba. Na kumbe pia bibi mkubwa naye anategemea mimi nifariki apangishe chumba.
Na unaona
Okay.
Hilo ndo balaa.
mambo hayo?
Kwa hiyo nimejaribu kujipa country boy kwa sababu ya kujivisha ushamba, lakini nina spirit ya unyama ndani yangu.
Wow.
Yeah.
I like that.
Yeah.
Mimi nimekuwa shabiki yako toka unaanza, yani ile unajua way back.
Yeah, thank you.
Na before nilikuwa shabiki wa kaka yako Babu wa Kitaa.
Yeah. Yeah.
Na wewe ulivyoanza kuingia kwenye game miaka hiyo haukuja kama mdogo wake Babu wa Kitaa ambaye tayari alikuwa on top of the game.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hili ilikuwaje? Kwa sababu mimi nilitegemea utapita na mgongo wa brother, like huyu ni kaka yangu. Sawa eh? Kwa hiyo unapokuja Country Boy ni mdogo wake Babu wa kitaa. Lakini tukuja kujua baadaye Babu ameshakimbia sana. Kimbia.
Kachoka.
Garagaeka, kashachoka. Alafu ndo katuizi kumbe these are brothers.
Yeah. Just like I said before, ni ile ile moto. Like mimi nipo kwenye sanaa yangu kama sina ndugu. Nataka nijisave mwenyewe, yani nijipambanie mwenyewe. Babu by that time ilikuwa yani ni noma, yani huwezi kufanya chochote bila Babu. Ukitaka kushoot video inabidi umuone Babu, yani Babu ni kiburudisho cha taifa by that time, you understand?
Lazima awepo pale around. Yeah, big time.
Kwa hiyo mimi sikuhitaji ile comfort zone. Mimi nilikuwa nataka nipambane kwenye njia yangu. Na ndio kitu ambacho kimenijenga na kimenijengea uvumilivu, kwa sababu hata kwenye mziki bro kuna stress nyingi, kuna disappointments nyingi ambazo ningeamua tu kukua lele mama, leo hii pengine tungeongelea nimekuwa mtu ambaye sieleweki, nimekuwa teja, nimekuwa nani, lakini it kept me stronger na imenifanya nikuwe na ile energy ya kwamba this is you. So look at you, don't look at anybody. Yani don't blame anybody. Mimi sipendi kumlaumu mtu yote katika maisha yangu, umeelewa? Because nilizaliwa mwenyewe, hata kama na kaka, lakini by the time nilizaliwa nilikuwa nimezaliwa mwenyewe. You understand? Kwa hiyo ndo maana nilikuwa najaribu kujitafutia hustle yangu mwenyewe. Though nilikuwa najua nikifeli nitamfuata bro. Bro anajuana na watu. Lakini nilijaribu kwanza kufanya kitu changu ili niwe proud na kitu changu. You understand? Yani hata kama baba ana magari, manyumba huko nyumbani, don't sleep at your father's fortunes or anything, you understand? Tengeneza kwanza pesa yako, umeelewa eh? Sababu pia pesa ya wazazi pia kumbe kuna mjomba alimchangia, unakuta ndo unashangaa mzee amefariki na unarogwa, unakuwa kichaa katikati ya msiba. Kumbe mzee ana madeni, umeelewa? Kwa hiyo be you, do you, fight for yourself. Yeah.
Exactly. Sasa Country unaoa lini?
Kuoa. Bado na umri mdogo sana. Ukiniangalia ndo kwanza nina miaka 17. So yeah, just give me like 10 years later.
10 years from now.
Yeah, give me like 10 years later. Yeah.
Why?
Kama nilivyokuambia, kama nilienda kwenye harusi ya Jux nilivaa kibukta changu cha suti, watu wanaona sio suti.
Yeah.
Sasa kwenye harusi yangu unajua mimi nataka nivaeje? Wewe unafikiri Garabia atavaje kwenye harusi yangu?
Uvaje?
Unafikiri atavaa suti? Hamna. Mavazi ni special kabisa, afu special yake ni wa kinyama.
Dress code inakuwaje?
Kwa sababu nitafanya harusi mbili. Harusi ya kwanza ni ya wazazi, tutafanya kuanzia saa 6 mchana mpaka saa 12 jioni. Saa 12 jioni ni harusi ya vijana wenzangu na wenye akili zangu na matukio yangu. Kwa hiyo harusi yangu ambayo nataka nifanye lazima iendane na matukio yangu na Watanganyika wakiwa na akili ya kile ambacho nakifanya au nakifikiria.
Alo.
Bado Watanganyika wako slow. Let them go, let them go, let them go.
Kwa hiyo tunawapa miaka 10 from now.
Yeah.
Sasa hiyo miaka 10 tunawapa Watanganyika waweze kuwa exposed zaidi, si ndio?
Na wakati huo anasema kwamba hiyo harusi itakuwa na vitu vyake vingi ambavyo amepitia.
Vingi sana, kuanzia red carpet ni balaa.
Yeah. Which makes me nifikirie na nijiulize, hii inanifanya nikuone Country ni mtu unique, which you are.
Yeah. Yeah, thank you. Yeah.
Kuanzia kwenye mziki wako, your lifestyle, the way unavovaa, unavojiweka, you have your own style.
Yeah. Yeah.
Is it the same pia kwenye upande wa mwenzako, mwenza wako, mpenzi wako?
Mahusiano.
Natamani awe hivyo.
Like wewe, type yako ni ipi?
Mimi napenda demu fulani Mnyamwezi. Yaani narudia tena. Napenda demu fulani Mnyamwezi ambaye anatakiwa elewe tu, yani unajua kwenye mapenzi, mimi kama mimi, mimi nimekuwa nikiona dada zangu nani washikaji. Kwanza neno babe ni neno la kawaida sana. Yaani naweza nikakuropokea hata wewe, hello babe, you know what I mean?
Yeah.
Sasa hiyo babe hiyo kwa watoto wetu ambao wanapambania kombe lao, akiiona hiyo ni vita. Alafu napenda mwanamke atambue like I'm a man, naweza nikawa na urafiki na mtoto wa kike. You understand?
Okay.
Umenielewa? Kwa hiyo asi catch feelings, you understand? Mimi ni Mnyamwezi, yani mimi ni mnyama mkali. Umeelewa? Nikiamua kung'ata nitang'ata, nikiamua staki. Umeelewa? Na kama nakuheshimu ukinitengenezea mimi mazingira ya kuniheshimu, mimi nitastick na wewe katika style yote, sababu hivi vitu vinaenda na mood. Umeelewa? Kama mood ikiwa iko high, obviously mimi hata nikiwa nafanya mambo yangu yote kuna nasema narudi nyumbani naenda kuendesha kama imeibiwa. Yaani sio, unaelewa?
Mama.
Lakini ikiwa ni mood mbaya na kuna nasema like why should I go back home? Huyu dem kidogo tu akiona hata message ya sister du nani, alafu unajua pia mademu wanaamini kwamba wao ndo wana deserve kutongozwa.
Yeah.
Wanatuona kama sisi watu fulani kama tuna sura za nguruwe, lakini kumbe sometimes sura ya nguruwe yanakuwa yanapendwa vile vile, yapo sokoni. Kwa unakuta kuna watoto fulani pia wanakuwa wanatuzimia.
Na hayo masuli yetu ya nguruwe.
DM zina overflow.
Umeelewa sijui? Kwa hiyo wanavyokuwa wanajimaliza wale watoto, unakuta masista du wana mind akiona tu bana dem kantongoza, hata sijamjibu.
Yeah.
Lakini kasha mind, kwa nini kakutumia message?
Kasha mind yeah.
Huyu ni nani?
Yeah. Umetumiwa yeye ana mind.
Una mahusiano naye gani? Lakini yeye anaweza kukwambia this is my cousin, this is my brother, this is my best friend.
Na unachukulia poa tu.
Ndo zetu. Umeelewa bwana? Sababu sisi ni watu ambao hatufuatilii. Na nimejaribu kuchunguza, mimi naweza nikadate na mwanamke let's say anakaa Sinza, mimi nakaa Mbezi. Lakini mimi naweza nikafika hata miaka 4 nisipajue Sinza kwake. Yeye akawa tu ni come and go often kwangu. Anaweza
Really?
Anakuja kwako tu.
akaja hata saa 10 usiku, nimejisikia leo nimelewa, siwezi kwenda Sinza, geti limefungwa, niko nje. Umeelewa? Kwa hiyo wako very comfortable katika kutu, si ndio?
Wamecheka kwa sababu ndo tabia zao eh? Uh-huh.
Wazee sleepover.
Ambapo wanaume sisi hatuna huo muda. Na wanawake muda mwingi wanaamini katika wanaume kufanya mambo mabaya sana. Wakiona tu mwanaume ameondoka, amechelewa kurudi, anafanya vitu vyake, lakini hamna watu ambao wanapoteza au wanapiga miselebwege kama wanaume.
Big time, big time.
Kwa sababu wanaume wanaongoza kupiga miselebwege bro.
Wanaume. Ah.
Mimi nakaa na washikaji zangu zaidi ya 7 hadi 8, tunakutanaga tu kila siku, yani ndio misele yetu, tunakaa tunapiga story saa 8 za usiku, nasema hivi hawa hawana wapenzi au mbona tu yani tunakaa saa 8 za usiku hawapigii simu. Nikagundua kumbe nao pia wamechoka. Wanaamua tu bora hata tukae machizi tupige story, tuwaze maisha, tupateje hela, tuwaokoe hawa wanawake. Kwa sababu mwisho wa siku vyote tutakavyovifanya ni kwa ajili ya wanawake. Wanawake wameumbiwa kubembelezwa, wanawake wameumbiwa kuhudumiwa. Yani ndo kilivyo, yani hatuwezi kuepuka.
Yeah. Yeah.
Umenielewa? Kwa hiyo mwisho wa siku lazima watambue mimi ninachokihitaji kwangu twende 50-50, like if you believe just believe, achana na vitu vingine vyote, usianze kujipa stress, utapagawa.
Okay. Na huo ndo Unyamwezi. Sasa mimi nataka unipe listi ya babies za kibongo ambao ni maarufu Wanyamwezi.
Yeah, you know what I mean? Yeah. Yeah.
Wanne tu.
Wenye muonekano wa Kinyamwezi, maana unaweza kuwa Wanyamwezi lakini sijajua tabia zao.
Of course, yeah. Yeah. Okay. Okay.
Wanaweza kawa wakali lakini mwisho wa siku wakila bia mbili tu kimenuka.
Watano, nipo watano.
Kwa hiyo kwa muonekano
Nipo kwenye muonekano wa Kinyamwezi. Yeah.
maarufu wao.
Maarufu wanaingia kwenye listi yako watano Wanyamwezi.
Alia Mnyamwezi. Just because yuko hapa.
Ah, hapo. Okay.
Yeah, for real. Alia ni Mnyamwezi sana.
Nitaka nianze hivyo. Aliye na Mnyamwezi au Mnyamwezi sana.
Kuna mtoto anaitwa Sishikiki.
Asishikiki.
Yule ana unyama yani, anaingia.
Anaingia kwenye listi yako yule. Watatu?
Watatu. Umeona paka nafikiria eh? Maanake kuna kazi.
Najua kuna vitu unaviangalia.
Sio wazuri, tunaongelea Unyamwezi, sio uzuri, wazuri wako wengi lakini unyama.
Yeah, Unyamwezi.
Unyama.
Tunaongelea unyama.
Aha.
Unyama hapo watatu.
Watatu.
Mtu maarufu
Mtu maarufu ya.
CD na Ganda.
Sidina?
CD na ganda.
Inaganda.
Ni nani?
CD na ganda.
Yaani CD inavyoganda manake ni hawaonekani, yani I can't see.
Nilijua jina ushataja, Sidina Ganda.
Yeah, ni wachache sana.
Okay. Aha.
I think mwingine kwa mastaa, labda kwa wasanii, labda niangalie kwa msanii wa kuimba imba hapa.
Usanii. Da.
Nampenda Wolper Mnyamwezi.
Listi yako Wolper.
Wolper Mnyamwezi.
Namba 3.
Wolper Mnyamwezi.
Mrs. Rich Mitindo ameingia kuna hiyo.
Yeah. Wolper Mnyamwezi.
Wow. Wawili wamebaki hapo.
Kajala Mnyamwezi, Kajala zeeki hadi leo.
Kajala.
Yeah.
Unamuona yule, yani bi mkubwa yule, lakini tunamuona alivyo
Kabisa.
Yule Mnyamwezi sana.
eh? Ana maintain.
Sana.
Aha.
Okay. Imebaki mmoja hapo.
Wengine tuchukue hata mtoto wa 2000 hapa. Ngoja nitafute mtoto wa 2000 hapa katikati.
Chukua mtu mmoja 2000. Chukua hapo.
2000 hapa nichukue ipi hapa? Ha. 2000. Uwezi kunisaidia?
Hiyo ni ya kwako hiyo.
Hiyo ni ya kwangu.
Hiyo yako.
Maliza hiyo.
Mtoto wa 2000 mmoja ambaye ni mnyama. Sina uhakika na jina, lakini kuna this girl kanaitwa nani sijui, kadogodogo hivi, kananyoa nyoa, kanaongelea sana mambo ya mapenzi mapenzi. Ya, sijakajua kanaitwa nani, lakini kananyoa hivi.
Binti fulani wa Kichaga hivi. Kama ana dimpo hivi.
Yeah. Yeah. Sijui kanaitwa nani kale.
Nani?
Anaitwa nani huyu?
Msanii?
Sio msanii.
Hapana, sio msanii. Jina
Anaongelea sana masuala ya mahusiano.
Kama kana way fulani
mahusiano.
Ana jina la Kichaga.
hivi hapa, si ndio eh?
Ana yeah, exactly.
Ana way hapa, si ndio?
Oh
I got you, I got you.
Exactly.
yeah, I know her.
Yeah, exactly.
Yeah.
Ana jina la Kichaga.
Yeah.
Nilimuona kwenye podcast moja alifanya, I don't know her name.
Yeah. Yeah, huyo.
Ana confidence yule binti.
Yeah, napenda hiyo.
Jina limelitoka.
Yeah.
Oya, hem nikumbushe ile jina alafu tutamuuliza country kama ndo yeye. Sasa lakini I'm pretty sure kwamba ndo huyo ambaye mimi namfikiria.
Yeye atakuwa ashajua.
Yeye mwenyewe atakashajijua, si ndio?
Yeye mwenyewe ashajijua.
Yeah.
Wewe ushamfahamu?
Sura yake naijua, jina lake sina.
Okay. Sijui najua ana jina la Kichaga somewhere there.
Yeah.
Anyways.
And she's pretty too.
Yeah.
Okay.
Si ndio Nyamwezi?
She's pretty too.
Safi. Oi, wewe mwanamke wa Kinyamwezi, mwanamke ambaye ana muonekano wa Kinyamwezi star ni yupi? Tungependa kusikia kutoka kwako. Tupe listi kama tano hata tatu tutatosha ili tuweze kujua unaingia kwenye listi ya Country Wizzy. Lakini umeona unavyoingia kwenye listi ya Country Wizzy hauingii kizembezembe, anafikiria sana. CD na Stack.
Big time.
Lakini shout out kwa Alia ameingia, mpigeni makofi Alia.
Unaona mambo hayo?
Hatari.
Fanya hivi. Hataki kusweat.
Oi. Back kwa Mr. Right. Yes. Time imewaka baada ya profile ya kwanza. Agi yuko pale, mambo lele lele. Si ndio eh?
Of course.
Ulikuwa kwenye mahusiano wewe ujue eh? Ushakuwa na mahusiano ama?
Ndio, nishawahi kuwa.
Ushakuwa na mahusiano.
Ndio.
Mara yako ya mwisho kuwa na mahusiano ilikuwa ni muda gani? Kabla kuja hapa leo.
Ni kama miezi miwili nyuma hivi.
Miezi miwili iliyopita. Okay. Kwa hiyo miezi miwili mitatu kwa na Stoboy. Ngoja nije kuna sija Mr.
Yeah.
Right. Hem, tuambie mahusiano yako yalivyokuwa mpaka umekuwa single huku hapa kwenye stage leo.
Kabisa.
Karibu.
Mahusiano yangu ya mwisho ilikuwa hivi. Nilikuta chatting za mwanaume mwingine, ina maana akiwa amenicheat.
Ding ding. Endelea.
Kila nikikumbuka hii situation
Atakulia.
nashindwa kuendelea kuongea.
Ngoja nikusaidie. Ulikuta chat za mwanaume mwingine kwenye simu ya aliyekuwa girlfriend wako?
Yeah, ndio.
Eh? Chat za vipi? Za mapenzi?
Zilikuwa zinasemaje hizo chati zilizofanya zikukate?
Au alikuwa anakudoboa? Maana
Uligundua nini kwenye chati pale?
Eh?
Uligundua nini kwamba tayari ikashanyonyolewa ama?
Yeah.
we Mr. Right we.
Maana anakuambia ukiona manyoya ujue ndio ulichogundua. All right, fine. Kwa hiyo story yako ni fupi kiasi hicho, ukasema hapana. Huyo binti umedumu naye kwa muda gani?
Oh, nimedumu naye takriban miezi 6.
Miezi 6.
Yeah.
Alikuwa Mnyamwezi au? Sasa nategemea wewe unavyodefine Mnyamwezi. Alikuwa Mnyamwezi?
Yeah, alikuwa Mnyamwezi.
Alikuwa Mnyamwezi.
Yeah.
All right.
Mahusiano yako marefu zaidi kuwahi kutokea ni muda gani?
Mwaka mmoja.
Mwaka mmoja. Haujawahi vuka zaidi ya mwaka.
Hapana.
Na kwa mfano, Country amesema yeye behewa linajaa SGR, mabehewa matatu.
Matatu.
Kwa upande wako, usafiri gani unaweza ukatosha kwa exes wako?
KST.
Alfadi.
Alphard. Alphard.
Yeye na Country Wizzy kumbuka ndo ana jina la yule ambaye ni Golden Girls, ndio eh? Kwa maana hiyo kuna kodi ambazo anapeana hapo. Country Wizzy anamtetea anasema tumwache Mr. Right fresh. Sisi tunamwacha lakini hatuwezi kumwacha kwenye reactions za warembo, si ndio?
Ya kabisa.
3 2 lazima imehusu alafu inabaki
Moja.
hii. Jamani, Agnes yupo.
Agi.
Hagi yupo.
Aginesi.
Okay. Country.
Yo.
Jina lilotoka ni la Agi.
Da, tusikitike.
Aya.
Da. Sio mjomba.
Sio Agi.
Ndoto za mwana ziko maji marefu.
Aya.
Ziko maji marefu.
Mbona kama ni
Kwa hiyo sio Hagi. Okay bro, Agi ndo amekuashia taa. Toka umeingia hapa Agi amewasha taa peke yake.
bila kuzima.
Bila kuzima. Tumlete Agi uondoke naye au Unamwambia tu asante Agi, unataka kuendelea kumpambania yule uliomtaja mwanzo?
Maybe anaweza akanishawishi.
Ah, yeye ndo akushawishi wewe sasa.
Ya,
Hii kali. Okay.
Nakubali.
Aha.
Nakubali Mnyamwezi.
Aha. Lakini
lakini nimwambie tu kweli, sipendagi wanamke warefu. Alafu pia kingine, sipendi kala nyeupe.
Okay.
Sasa tuone kama huyo mfupi na kala nyeusi itakukubali.
Sasa ngoja. Mimi naomba niongee na Egi. Egi, wako wewe kuacha taa toka mwanzo inamaanisha kwamba mshikaji umemuelewa na anakupa nafasi kama unaweza ukamshawishi achane na yule. Je, unataka kuitumia nafasi ya kumshawishi bro?
Inawezekana.
Unataka utumie? Ah, njoo. Ah, mpigeni makofi yake jamani.
Agi is serious, bro.
We. Agi. Bro, sogea hapa. Sogea hapa hapa. Sogea hapa. Sogea hapa bro. Hapo hapo.
Alafu mbona hata sio mrefu? We Mr. Right naye wewe.
Sogea Agi, Agi chukua mic. Agi. Bwana, toka Mr. Right imeumbwa, nafikiri leo ndio binti anamshawishi mshikaji.
Mambo yameenda vice versa.
I say. Agi, zungumza na Abdul. Mshawishi aondoke na wewe.
Cha kwanza, napenda mwanaume wa aina yake. Cha pili, nahisi ndo anaweza akawa mtu sahihi kwenye maisha yangu. Cha tatu, yeye ndo mwanaume ambaye amekuwa jasusi kwenye moyo wangu.
Sijaelewa hapo. Garabi.
Umemaliza?
Amesema Garabi. Hapo hapo sijaelewa. Yaani kama vipi?
Amekuwa jasusi.
Amekuwa jasusi.
Kumbe jamaa jasusi na msemi kwenye moyo wa mtoto wa watu kule.
Mama.
Halo. Haya mambo yanatisha. Oya, jasusi wa moyo wa Agi, chukua mic. Jasusi wa moyo wa Agi. Bibi ametoa mistari hapo. Wewe vipi? Umekubali?
Ningempa nafasi nyingine tena aendelee kunishawishi.
We nawe. Kanogewa.
Kanogewa.
Country, mtu wako vipi huyu bwana?
Eh?
Country namuuliza. Vipi kanogewa imekuwaje?
Mimi sinamjua jasusi. Jasusi ana vitu vyake vya moyoni. Yaani ni mweleweni, msikilizeni. Yaani mimi naambia msikilizeni. Mweleweni sana kwa ukubwa.
Agi.
Agi, vumilia, pambania kombe.
Unaendelea ama umemaliza?
Pambania. Agi maliza.
Yuko makini sana na kauli zake pale anapoongea. Sema inaweza ikawa sio bahati yangu au riziki yangu, ni riziki ya mtu mwingine. Kwa hiyo wanasema penda unapopendwa. Kwa atapenda anapotaka kupenda yeye. Sitaweza kumforce akubali kuwa na mimi, maana si chaguo lake. Ana chaguo lake, ana alipolalia, sio kwangu. Hivyo tu, siforce.
Okay, mwisho siku Agi yeye amenyosha mikono, hataki kuforce mapenzi na Mr. Right. Mrudishie mic. Mrudishie mic. Agnes, naomba urudi pale, naomba urudi kwenye
Yaani ngoja kwanza. We Mr. Right. Paka sauti inalikauka. Mr. Right.
Umemkataa Agnes?
Nakuelewa.
Aya.
Kama anakuja hivi.
Piga kelele.
Wayo!
Mapambano hayakuwa madogo Alia. Wewe mwenyewe umeshangazwa, nimeona umepigwa na kitu kizito hapo.
Kikweli nimeshangazwa kwa sababu nilikuwa sitaki kuamini kama Mr. Right anasema hapana. Huyu dada anaonekana ana mapenzi makubwa sana kwa Mr.
Ndio.
Right.
Ngoja nikwambie.
Ndio.
Sana jamani.
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Ngoja nikwambie kitu.
Alia,
Yes.
Yeah.
mimi naomba nikwambie kitu kimoja.
Yeah.
Yeah.
Huyu mwana amenifurahisha sana kwa sababu amenikumbusha kuna kanuni fulani za machizi. Wale watu ambao unajua ukiwa zako madebeni nini nini, umetoka zako madebeni saa 7 unaona watoto wengi, saa 8 watoto kibao, kitisa, afu saa 12 kasoro alfajiri wanabakiaga hawa.
Wamezagazaga wawili.
Wawili.
Sasa wejifanye blazameni au uokote kilichopo. Mwanangu ametisha.
Ah.
Asante sana.
Kajiongeza.
Kwa hiyo unasema kwamba unamuelewa.
Namuelewa, yani maji alikuwa amechagua. Ana akili. Nilikuwa najaribu kumwangalia atafanya decision gani ya mwisho. Kwa hiyo nimependa jinsi ambavyo amegundua kabisa kwamba hii ligi kuliko kukosa chochote, bora niondoke na nilichobarikiwa.
Au vipi?
Yeah.
Mtazamaji wa ST Bongo, ndicho ambacho kimetokea hivi sasa. Kwa mara ya pili tena tumepata Mr. and Mrs.
Right.
Hongereni sana Abdul pamoja na Agi, naomba mwende pale mkapige picha wakati wasindikize na Kagoma. Wasindikize na Kagoma.
Yeah.
Oi! Ah, bafuta. Yeah.
Right, hii ni zawadi kutoka StarTimes. Tafadhali naomba uchukue hii ya juu. Yes. Kwa hivyo hamuondoki watupu. Tunawafurahia union yenu, lakini pia StarTimes, hiyo ni zawadi kutoka kwao. I hope you enjoy it.
Hongera sana kwa Abdul pamoja na Agi. Haikuwa rahisi leo, nimeona vitu ambavyo nilidhani nimekwisha ona yote. Mtoto wa kike amepambana, lakini ndio hivyo, Abdul amempata baby na wanaondoka hivi sasa. Wakati wanaondoka, naomba mwapigie makofi mengi mengi namna hiyo anaposhuka.
Yep.
Ondoka na baby, ondoka naye tu. Yeah.
Bad man.
Ila tuzungumze ukweli.
Yeah.
Yule dada ni jasiri.
Vibaya mno.
Wewe huwezi.
Yule kakaangu.
Wewe unaweza hiyo?
Mimi siwezi ndugu yangu. Hiyo.
Kwa nini?
Unajua mimi, unajua. Wewe unamchukuliaje mwanamke ambaye yeye ndo ana make a move?
Ah, unyama sana. Yaani sometimes inatakiwa hivyo. Sababu unajua pia watoto wanaongoza kudeka kwa mama ni watoto wa kiume.
Umeelewa? Kwa mwanamke ni mama. Umeelewa? Kwa mama kazi yake lazima amdekeze mwanaume. Kwa alichokifanya mama ni kitu kizuri sana. Umeelewa bwana? Amejiongeza kwa mwana. Alafu unajua, yani mwanaume ni kama mtoto, sababu hata chakula kuna muda ambacho anakuwa anakulaga chakula cha nani? Cha mtoto anakulaga, si hapa maeneo haya. Hapa ujue kuna lishe ya mtoto ambayo pia tuna share.
Lakini tunasema hivyo kwa sababu kakubaliwa. Ila angekataliwa
Kuna option, kuna plan B.
ingegeuka, ingeonekana huyu naye huyu ajiheshimu huyu.
You never know. You never know.
Alright, sasa country, hebu tajie jina basi.
Inaonekanaga hivyo.
Maanake before nilikuwa nataja majina hapa.
Afu kweli kuna golden girl hapa.
Golden Girl alikuwa ni nani?
Mwanao alikuwa amekufa kwa mtoto Queen.
Alikuwa nani? Haya maji
Ah. We.
Alijua kaka wa watu.
Alifia hapo.
Ah.
Mapema sana.
Alifia hapo.
Ah, huko angekula za uso.
Na mimi si niliona, ndio maana nikamwambia safi, yani nilimpa kodi, yani niliona.
Akomae hapo hapo.
Nikamwambia mjomba hapo hapo shikilia.
Lakini pia walipokuona kwamba anapopambana, which means Queen pia angelainika, angeona huyu Mnyamwezi kweli anamaanisha, kwa sababu mwanamke mwenzake anamtongoza ujue.
Ali the bitch pia ujue ni queen, anatakiwa mwana awe king. Jina lenyewe la kiqueen hilo.
Ah.
Mimi nilihofia.
Oi.
Ukaona kabisa hapa.
Queen.
Bichi gumu.
Queen. Baada ya kugundua kwamba wewe ulikuwa ndo golden girl, unaichukuliaje hiyo?
Imekuwa surprise kwangu, maana haijawahi kutokea.
Yeah. Sasa kwa golden girl.
Haijawahi kutokea vipi?
Yeah.
Haujui kwa golden girl wapi? Na uking'ang'a wote.
Haujawahi kuwa golden girl?
Kwa hiyo endapo Agi asingeng'ang'ania hapa, jamaa angekubembeleza, ungeondoka naye?
Siwezi.
Usingeweza. Kwa nini?
Mimi mwenyewe ungeenda ningeshangaa shoga yangu, nipe tano. Yaani wewe uko hapo.
Mtazamaji wa ST Bongo, mimi nilibashiri leo wanaondoka wawili na tayari wameshafika wawili, wamebaki wawili. Bigi alisema anaondoka wanne, Ali alisema anaondoka watatu. Mimi tayari karata yangu imeenda vizuri.
Nilisema wanaondoka wawili.
Mimi ndio nilisema wawili.
Allahu Akbar.
Mimi ndio nilisema wawili.
Jamani, mimi nilisema wawili, ulisema watatu.
Mimi nilisema wawili.
Jamani, anayekumbuka aseme. Garabia alisema wangapi?
Alisema watatu.
Ulisema watatu, mimi nikasema wawili. We vipi babu wewe bana?
Ah.
Na baadaye ukasema watatoka upande wa huku, yeye akasema wa kule na akatugeuka.
Ehe.
Kwa mimi kiugeu.
Ndio.
Wananigeukia. Alright, basi kumbe nilisema watatu. Bado nafasi ipo, si ndio eh? Kuna Mr. Red namba 3 atakuja hapa tuone na yeye anakwenda kuishije hapa. Atacheza kama Pele Pele Maradona. Pele Pele Maradona. Pele Pele Maradona. We'll be right back. Hello.
Mr. Right. Woo!